Michezo ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza michezo kwa yakinifu sana. Unyama umetulia.
Ah, unyama. Ah, kama kawaida.
Wewe siku hizi inaonekana kabisa ni mtu ambaye umeshaenda
Kama mwenzangu sema sasa hivi tumebadilika. Sema kwanza sasa hivi mwanangu tumebadilika tokana na kipindi cha nyuma.
Tena hadi mimi nimebadilika.
Ya, sio Shabani yule. Ila tuache tusiwaambie watu tulipotokea wajue, au sio?
Ah, imeisha hiyo.
Tuishie hapa hapa.
Nasoro, kumekuwa na sintofahamu nyingi mitandaoni ya kwamba kuna wachezaji ambao mnataka muwaachie ila mnafanya siri. Boka Shadrack inasemekana msimu ujao hamtokuwa naye Young Africans. Nasoro, kutokana na mchango wa Boka ambao ameonyesha Young Africans, unadhani kuna namna yoyote wanapaswa kumwacha?
Ah, kwanza mimi nikwambie Yanga sasa hivi hawana masuala ya usajili na wala masuala ya kutaka kumkata mchezaji. Yanga sasa hivi wao wanachotaka kombe. Ila wanajitahidi sana waandishi wanataka kuongea imradi watutoe kwenye njia. Si ushaelewa? Wanaanza kutuambia sijui mchezaji fulani anataka kukatwa Yanga, sijui mchezaji fulani anataka kukatwa Yanga. Sisi sasa hivi hatuna masuala ya usajili. Sisi akili zetu zote tumefocus kwenye ubingwa. Hao masuala ya usajili baadaye. Yanga hajaongea na mchezaji yoyote wa kuondoka na wala wa kuingia.
Za ndani hizo.
Hakuna ndani hata nje. Hakuna ndani hata nje. Sisi nia na madhumuni yetu, twende tukachukua ubingwa mara tano, tuweke historia ndani ya ardhi ya Tanzania. Sasa wewe kutuambia sijui mchezaji gani anataka kuondoka sijui nani, Boka bado yupo sana Yanga Afrika.
Simba na hizo za ndani nakupa tena za ndani. Simba Sport Club inasemekana kuna wachezaji hawajalipwa mishahara na baadhi ya viongozi hawajalipwa mishahara NASORO Yanga. Inawezekana umesikia hizo tetesi. Swala kata la mishahara limekuwa gumzo sana kwenye hizi vilabu viwili Simba na Yanga. Shida iko wapi?
Ondoa.
Ndio nini?
Wewe uliwahi kusikia Yanga wachezaji wanadai?
Kipindi kile ndio nilikuwa nasikia.
Kipindi kile tokea ingie Engineer Hersi.
Sasa tunafuata historia, tunazungumza historia.
Tokea ingie Engineer Hersi.
Tunafuata historia.
Tokea yupo tajiri Ghalib, wewe umesikia kusikia Yanga wanadai?
Mimi nimezungumza kihistoria zaidi.
Sasa ujue usifuate habari za nyuma.
Za nyuma.
Ujue Yanga usiende ukafananisha na Simba. Na pili, sidhani kama hili swala lina ukweli. Sidhani kama hili swala lina ukweli, basi mashabiki, yaani viongozi wa Simba watakuwa mambumbumbu wa mwisho.
Maneno.
Ya. Mimi sijaliongelea sana kwa sababu sina uhakika nalo. Umeelewa? Na kama lina uhakika basi itakuwa hawahitaji ubingwa. Timu yoyote inayoenda kutafuta ubingwa duniani hauwezi ukakuta wachezaji wanadai. Timu inayotaka kutafuta ubingwa, ndio maana nikakwambiaje, siamini kama kweli au si kweli, kwa sababu hapa Tanzania naye ukiona maneno yanazungumzwa sana, yana ukweli wake, si ushaelewa? Ila kwa mimi siwezi kuamini, kwa sababu Simba ndio watu wanaotufukuzia sisi ubingwa. Hamana wao wanaamini sisi kuna mechi tunaenda kudondosha, wao hawadondoshi, si ndio? Sasa kama sisi wanatuombea mabaya, hao wachezaji wao hawajalipwa, kweli wanataka ubingwa?
Wao hawataki ubingwa kama hawalipi wachezaji.
Kama wachezaji hawajalipwa, mimi sina uhakika nao. Kama wachezaji hawajalipwa, basi wamekuja kutalii kwenye ligi.
Wamekuja kutaliki vipi sasa?
Sasa kama hujalipa wachezaji unatakaje ubingwa? Kwa sababu wachezaji si ndio wanaocheza ndani. Kwa hiyo kama hawajawalipa, maana yake hawataki ubingwa. Ila mimi sidhani na wala sifikirii Simba wanatafuta ubingwa kwa udi na uvumba. Wanajitahidi kutembea mpaka na Yanga mechi wanazocheza. Kwa hiyo leo wakose kulipwa wachezaji. Kwa hiyo hata hawa wachambuzi wana habari wazi habari wanavyotutolea wawe na uhakika, wasitoe tu. Sio hii mradi mimi nipate kiki. Kwa sababu ujue sasa hivi kuna shida. Unaweza ukaiona habari ukajema ukasema yeye ni uhakika, kumbe waandishi nyinyi sasa hivi mnahitaji kiki. Kwa hiyo mimi sidhani Simba anamkimbiza Yanga kutaka ubingwa, alafu leo uambie wachezaji hawajalipwa. Basi wachezaji wao viongozi wa Simba watakuwa mabogas.
Kuna mizigo imetua hapo Msimbazi, Chilambo, Chobwedo, Msimu na Kevin Nasho. Wanakuambia msimu ujao ni vita tu.
Simba hakuna mwaka waliosajili wakashindwa kusema msimu unaokuja vita. Kila mwaka Simba wanaenda kusajili alafu wakasema vita. National Kevin National, si ndio? Nasho. Kwani mara ya kwanza kwenda Simba? Hujue waliopenda mpira sasa hivi lazima nyinyi watakusumbueni mkiwaoji. Si ushanielewa? Wanaopenda hawa vijana waliokuja sasa hivi kwenye mpira.
Hata kumbukumbu hawana. Kevin National kashapita Simba mara mbili, hii anarudi ya tatu.
Lakini sasa hivi anakuja kivingine na kiwango bora.
Nisikilize, anarudi hii ya tatu. Sasa sio utaniambia mimi nini yani au kitu gani kipya Tutaenda kukiona.
Chobwedo.
Chabwedo mchezaji wa mechi ndogo. Kama maneno yangu anayoongopa, si anakuja? Si anakwenda? Tusubiri tuone. Kwa hiyo hawa wachezaji wanaondoka, wanarudi kwenye timu, wanaondoka, wanarudi kwenye timu. Mimi hawanisumbui kichwa. Na pili, hawa wachezaji wa Kitanzania kuna wachezaji wa mechi ndogo.
Kama nani na nani?
Yoa. Chabwedo mimi namfananisha na Yanga walivyoenda kumsajili Mchimbi.
Ditram.
Sina kwambia Chabwedo namfananisha na Yanga walivyoenda kumsajili Ditram Mchimbi. Si ushaelewa Mchimbi sisi tulivyomuona kwenye timu ndogo, tukasema bonge la mchezaji. Alivyokuja Yanga likawa shati. Kwa hiyo hata Chabwedo hilo linawezekana. Wachezaji wa Kitanzania asilimia 99 unawaona wazuri kwenye timu ndogo. National Simba akirudi hii ya tatu. Sasa unajua utaniambia jipya gani anakuja kulifanya?
Haya maneno nitayatunza Nasoro.
Yatunze, nimekuambia National hii anarudi Simba mara ya tatu. Sasa unakuja kuniambia sisi tuje kushangaa kitu gani? Labda waliopenda mpira juzi labda watamuona hii mara ya kwanza kwenda Simba. Ila mimi tokea nimemjua hii ya tatu kwenda Simba. Kwa hiyo maana kama anaenda mara ya tatu ana jipya gani? Hana jipya. Kwa hiyo maana yake wanaenda kurudisha wale wale watu waliofeli.
Watu waliofeli?
Ya, kwa sababu huyo alimwacha alifeli. Leo sio anamuona bora wanaenda kumchukua. Maana yake wanaenda kuchukua watu wale wale waliopita wamefeli.
Watu wanataka waachie golikipa huko, wanataka waachie golikipa na za ndani Musa Pim Kamara hawatokuwa naye tena. Nataka muachie Kasale, muache.
Nani?
Kamara hatokuwepo msimu ujao Msimbazi, lakini pia Kasale naye hatarini kuondoka Msimbazi.
Sasa wamwachie nani? Sisi tuna golikipa bora tokea amekuja kwenye ligi hii. Djigui Diarra Protector. Hana namba ambaye hakuna kipa yoyote aliocheza ndani ya ligi hii anompita namba za Djigui Diarra. Susha nielewa mpaka hapo. Simba walichukua baki tu baki mara nne, makipa walikuwa wanapishana. Msimu kisha mwingine akafukuzwa. Alidaka nani Manula? Alidaka Manula. Sawa, kuna kipa mmoja mgeni mgeni alitoka timu B walimpandisha pale. Kipindi Manula anaumwa. Sio sisi tunamzungumzia Djigui Diarra. Kapiga baki tu baki mara nne na kacheza finali. Kama nani? Djigui Diarra. Kwa hiyo Djigui Diarra ana namba, hakuna kipa yoyote ndani ya ligi ya Tanzania anamfikia. Sasa unatuambiaje hadi sisi unasema kuna Kasari, sijui kuna Kamara wamemwacha Simba. Diarra yuko wapi?
Kwa hiyo asitui hata kidogo yani.
Hata pressure si hatuna. Shehe wangu, yani unaenda kumwacha Djigui Diarra kwa mchukua Kasari? Wewe unakuwa na akili timamu mweu? Yaani kipa kama Kobisi unene.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga kuelekea michezo ambayo imesalia.
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga kitu kimoja. Mechi zimebaki 5. Ukitizama kwa macho hizi mechi ni ndogo. Ila kwenye kucheza hizi mechi ni ngumu mno.
Ugumu wake kwa
Ambapo tukilala ubingwa tumeupoteza. Tukilala ubingwa tumeupoteza. Kama kawaida yetu, akinyanyua mguu tumeweka mguu. Akinyanyua mguu tumeweka mguu mpaka ubingwa upatikane.
Shukrani sana sana.
Asante.